Imetuhapenia miaka ya nyuma, unaitwa na 50,000 unakataa, anaitwa jamaa anapewa 20,000 kwa sababu hajalipa nyumba, hajakula mgokaa. Mimi naongea, nyinyi wasanii mnakula mgokaa. I'm sorry to say this. Umeona bwana?
Ongea nao, ongea nao, kamera ndo hizo hapo.
Mmesikia nyinyi? Pole pole. Oe, usifanye hii kazi kwa sababu una shida. Shida ndogo ndogo haziishi. Kama liver iko sawa, mapafu yako fiti nini?
Yes bwana, inakuwaje? Mambo vipi? Hii ni Tizo Media bwana, Miss International hapa tuko na Stream KE, Shims Media pamoja na Iano TV na Van TV. Bwana, tuko Little Theater ama Theater vitu kama ma ATC bwana, Mombasa hapa, na tumekuja kwa press. Bwana, kuna msanii KIDIS the Jembe, tuko na Shabiki from California, au sio bwana? So wana mawili matatu kutuambia, by the way pia wana ngoma moja kali ambayo inaitwa Bonge la Toto, unajua, lakini wana mengi sana kuzungumza siku ya leo. So karibuni sana, karibuni sana, inakuwaje?
Eh bwana, poa, mambo vipi?
Shwari?
Mzuka, Mungu anasaidia.
Unyama kabisa.
Kama kawaida.
Shabiki, mbona umepoa?
Ah, mi mbona niko shega, nashukuru Mungu.
Au sio bwana?
Joto hasira tu yani.
Au sio?
Wallahi.
Bwana, leo siku yenu tuambie nini kimetuleta hapa mzee?
Eh bwana, kilichotuleta hapa kwanza, shukran sana kwa kuja.
Au sio?
Mimi na mwanangu Shabigi tuliingia studio kama kawaida, tukaja na idea ya kufanya kazi ile pale ambayo inaitwa Bonge la Toto na tumeiachia on Saturday, si ndio?
Amani. Aha. Ah, Saturday.
Tumeiachia Saturday na mengi yanakuja, na tumerudi kwa sababu ya kwamba kupata msukumo kutoka kwa mashabiki. Nafikiri hata Shabiki pia anapitia, watu wengi sisi wa zamani tunapitia.
Yaani ladha yetu muhimu pia yani.
Muhimu
Wameitamani siku kibao.
sana.
Au sio bwana?
Jamani.
Na jambo hili nimeanza kuliona tangu mwaka juzi Tanzania kule, watu wanapigiwa kelele, rudini kwenye game bwana, vijana waliopo sasa hivi wanaimba, lakini mziki haukai. Sio kwamba yani ni sisi wa kwanza, hapana, imeanza kwa wenzetu huko na wakarudi studio. Kwa hiyo mimi nikaona dai inakuwaje, nikaona nimchukue Shabiki mwanangu turudi studio, na kweli kama vile kama yani kama Mungu tu tumeingia studio, tumewapatia kitu watu, nashukuru watu wanakipokea vizuri kabisa, si ndio?
Au sio? Tena sana ni ladha nyingine tamu yani. Kile kitu walikuwa wanataka ndo wamepata.
Au sio bwana?
Na tumepigiwa simu na watu ambao hawajawahi tuongelesha ndani ya miaka 7.
Jamani.
Mtu anakupigia simu, ngoma yako nitaipata wapi? Shida ya nchi yetu ni kwamba unatoa kazi nzuri, watu wanashindwa jinsi ya ku appreciate. Umenielewa? Kazi ni nzuri kweli, je, itarudisha vipi mafao? Umenielewa? Kwa sababu tumetumia pesa. Umenielewa? Hiyo ndio shida ya ambayo ipo sasa hivi. Lakini all in all tunashukuru Mungu. Tunataka kuambia tu Wakenya kwamba tumerudi wazee, wacha tu manake watuita wazee. Tumerudi wazee, lakini hatujazeeka. Sisi ni wale wale. Sijui kama sauti ya Shabiki ni tofauti.
Mule mule tu. Walai tena. Alafu uzuri wa hii kazi yani Bonge la Toto, yani hamna comment mbaya yani.
Shabiki ni yule yule.
Au sio? Hamna comment mbaya yani kila kitu tu, yani toka mwanzo tunaanza kuanzia producer, sisi wenyewe roho zetu pia alikuwa zinatuambia yani hapa ndipo hapa kile tunafanya ndicho.
Bwana.
So yani zaidi tu yani support wailete sana kwa sana yani kwa sababu yani tumeona nafasi zetu bado zipo, yani ziko blank, yani ilikuwa hakuna mtu hapo anaweza cover hizo.
Au sio bwana? Bwana, sasa mmesema sasa mmerudi. Unajua sasa kuna ma Gen Z. Kuna ma Gen Z sasa ngoma ni yani ni kwenda na kwenda tu mapanga leo sijui madude gani yanatokelezea. Yaani mmejipangaje kuhakikisha kwamba pia mnaenda na wakati na kitu kama hicho? Sababu unajua muziki wa zamani na sasa umebadilika sana. So nyinyi kama wazee mrudi kwa nafasi zenu, mmejipangaje kuhakikisha kwamba mnaenda na wakati?
Naam. Nafikiri kila mtu anajua kwamba kila kazi inahitaji experience.
Naam.
Kwa hivyo kuna mtu anaimba au majenzi wanaimba vizuri, lakini sidhani kama wana experience kushinda wazee,
Sio uongo.
si ndio?
Alafu ujue kamusi zetu sisi zimekomaa.
Kamusi zenu.
Kamusi
Kamusi zetu sisi zimekomaa.
inamaanisha uandishi.
Uandishi wetu yani umekomaa. Wao bado yani naweza sema bado wanajitafuta, though wana trend, wanapiga mziki poa, au sio? Wame maintain, yani wamefanya ile game ya Mombasani pia inaonekana bado yani wasanii wapo kibao.
Bwana.
Lakini ule uwepo wetu sisi ni muhimu sana ni kuendeleza hiyo safari yetu ya mziki.
I mean, mi niko na swali like mmejipangaje? Unajua sasa hii tukisikia kama Gen Z, tukisikia Harmonize anakuja, like our generation kwa shows, najua mnalipwa na shows, wanakuja, si huwa tunamiminika. Lakini mmejipangaje juu Like your old music na sasa hivi venye mnaingia kwa bado kwa industry na bado mnasema mnataka kufanya mziki ya hiyo the old music, mmejipangaje na shows?
Haya, kitu cha kwanza, swali lako linaendana na kwamba kuna utofauti hapa. Gen Z wakija kina Harmonize kina nani nini, mnamiminika sio? Lakini mnamiminika mkiwa Gen Z pia, sio wazee. Mimi Shabigi nani nani wengine wazee wale, tukipanga show mahali tunaimbia rika lote, wazee wanakuja na familia zao. Show za Gen Z huwezi ona mtu na familia yake, mtu wa miaka 40 50 na familia yake. Kwa hivyo mimi nikiweka kiingilio 1000, VIP 3000, wale mashabiki zangu mimi ni mabosi sasa hivi, ni watu wazima, wana makampuni, wana kazi nzuri. Kwa hivyo nikiweka VVIP 5000 watakuja, bora live band tu pale, kwa sababu amenisikiliza akiwa kijana mpaka sasa hivi amekuwa mzee. Na kuna utofauti wa kumpigia mtu nyimbo wa miaka 15 iliyopita alipokuwa na hustle, sasa hivi yuko mbele, atakuja. Nyi hawa maGen Z mtaenda maGen Z mkaingia kiingilio 300 200, mara yule kasinachiwa simu. Show zetu hazina wizi wa simu.
Mara wanshaoga.
Nafikiri nimekujibu.
Eh.
Naam.
Bwana sawa, unajua juzi kati hapa kulikuwa na swala la MCSK. Nadhani tushakuja mara kadhaa hapa ndani wa stori za mlikuwa mnaandamana stori za MCSK kwamba mpati hela, hela zenu hamjui zinaenda wapi, vitu kama hizo. Na naona pia juzi hapa nimeona kumekuwa yani kumechaguliwa new director wa MCSK Coast Region. Nadhani ushapata hizo taarifa. Maybe do you think kwamba atawashughulikia inavyopasa yule director ambaye amekuwa sahihi? Na leo unamjua.
Sisi namjua, ni mdogo wangu Pidei. Peter Day, sio?
Yeah.
Namjua. Sisi ndio watu wa kwanza kwanza kung'ang'ana na hii issue nikiwa Nairobi miaka 13 iliyopita. Nimekaa Nairobi miaka 13 iliyopita. Na mimi ni member wa MCSK Nairobi Region, sio Coast Region. Kwa sababu nilichokifanya mimi nilikuwa nataka kwenda jikoni kuangalia kuna nini, sio kukaa kwenye jamvi kungoja chakula. Nilienda jikoni pale. Sisi ndio tulikaa chini na Mheshimiwa Ababu Namwamba tukamwanzilishia hiyo story na wakubwa wale kina Bansoft, umeona, na wale wazee pale ambao wa River Road wanaitwa wazee wa River Road wa miaka ya 90, kina Musaimo wale, kina Musaimo mzee, kina Musaimo, Mama Jemima Thiong'o, tulikuwa na Esther Wahome, umeelewa? Tukang'ang'ana sana. Alipotoka Namwamba akaja Aisha Jumwa mheshimiwa, tukaenda tena tukakaa naye chini, tukaenda mpaka public participation sijui nini na nini. Yaani kuna mazengenue pale yanaendelea, jamaa hawataki kutoka. NGO yoyote inakuwaga na uchaguzi kila baada ya miaka 3 wanapunguzwa, either viongozi warudi wale wale ama tuweke wengine kutokana na walivyokuwa wanatuendesha. Hawa mabwana kaka wamekaa pale miaka 6 kinyume na katiba ya NGO yoyote dunia hii. Pidei sisi ndio tumetafuna, Pidei ndio anameza. Mimi naongea hapa mdogo wangu yule. Sawa. Pidei akasema bwana bro, wewe songa pale mbele kwa sababu wewe ana makaratasi yule jamaa, umenielewa? Kaa pale. Sasa ameingia pale Pidei. Na uhakika Pidei hawezi nizingua kwa sababu akinizingua bendeza mfuata nikamshika koo na mkamkata kofi. Director wangu Pidei yeye, kwa sababu sisi ndio tumeng'ang'ana mpaka yeye akae pale. Naongea naye Pidei kila siku na mchakato wote tumekuwa nao. Ila kuna huyu bwana mzee ambaye ana kipara hataki kutoka CEO. Hatumtaki Dr. Mutua atoke pale kotini. Jamaa wanaenda kotini wanajidefend na pesa zetu, mfuko wetu 30 million. Yaani jamaa tunawapeleka kotini, sisi tunachanga kwenye magroups yetu kule ya WhatsApp. 200 300 pesa ya maloya. Wao wanatumia pesa yetu ya mfuko wetu, collection yetu ndio wanaitumia kujidefend kwamba hawataki kutoka. Wamekwenda na karibu milioni 450 sasa hivi. Habari dondoza hapa na pale 1 2 3 ukwaje, unaambiwa kwamba jamaa CEO huyu ambaye hataki kutoka huyu. Tukiongea na yeye tukiwa katika mikutano anasema I have so many friends in the government. Sasa friends in the government, what do you mean? Anasema tu I have friends in the government. Kwa hivyo because you have friends in the government, kwa hivyo hiyo government regime yako unategemea, yani sisi tunakupa. Oe, we spend a lot, sio juzi.
Sana tu.
Tumespend a lot kwa hii ngoma, si ndio?
Sana, yani sana ile sana.
Na tumespend how much ndani ya miaka 17 sasa hivi?
Ah, mabunda kibao yani.
17 good years we've been spending money. MCSK wamekuwa wakila pesa zetu. CEO anakula 1 million per month. Chairman anakula 800,000 per month. Sisi tunakaa miezi 12, 12 months, tunangoja 1250. Am I lying?
Eh, kweli tena 1,000 sijui 500 mara 2,500.
Yaani hiyo miaka yote wewe una expect mimi pesa ya mziki niwe naitoa wapi? Na ninavyojua kama mimi nauza sambusa, basi ile sambusa ndo izalishe ile biashara mpaka ikuwe kubwa. Ndo naweza ongeza mishkaki, naweza ongeza kababu, naweza ongeza nini. Yaani biashara ijizae yenyewe.
Au sio bwana?
Haiwezi kuwa eti mimi nenda nikauze shamba nije niingie studio, wakati tayari yani kuna company ambayo inauza mziki wangu na inafaa inilipe. So kile ambacho wanafanya wanatukosea, alafu wanatufanya sisi tuonekane watafutaji kila kukicha yani. Ambao sio poa.
Labda pengine kitu gani ambacho mwapendekeza kiweze kufanyika upande wa serikali, it's either county government of Mombasa ama katika national government katika upande wa sanaa?
Hapa hakuna cha, I'm sorry to say this, hakuna cha national government wala county. Serikali ni serikali. Tumelia na serikali mpaka sijui wanataka tuende kwenye maofisi yao na magoti. Anatafutwa mtu kwenye serikali pale, anabonyezwa pembeni, sisi tunakaa kando. Mimi sililii serikali, namlilia Mungu hapa. Naishukuru serikali kwa kunipa ulinzi kwamba hakuna mtu anaweza nikaba, tutaenda na sheria. Lakini mimi sililii serikali, nimechoka.
Oh, swali langu
Tumekaa na serikali watu wengi. Tunachotaka hapa ni kwamba Mheshimiwa Abdul Swamad tulimwambia hii story, lakini chini ya maji. Kila region ijisimamie yenyewe musically. Tumeelewana? Manake sisi ndio tuna spend huku maji. Mombasa Coast Region, yani inamaanisha kuanzia Kwale, Mombasa, Kilifi na Lamu, tujisimamie wenyewe, wasanii wa Coast peke yake. Kuwe na director hapo, kuwe na CEO, madirector wawili ama watatu, na tunajiweza kujisimamia. Nairobi nao wajisimamie kivyao, Central. Kila county, kila region, si county, region ijisimamie yenyewe, tutafaidika. Lakini sisi tunachuma, Nairobi ndio wanakula 400 million, wanakula watu 21, 21 people. I have evidence. I have evidence. Sasa tumelia na Mheshimiwa Rais, Rais naye ana mambo yake mengi sana, rais ana mambo milioni 204. Sasa hili letu sijui la ngapi. Kwa hivyo nimechoka.
Shabiki.
Hapo hapo tukiongezea swali kidogo.
Jamaa.
Naam.
Katika swala hilo la MCSK, kuna njia nyingi za kupata revenue kwa music apart from MCSK.
Naam.
Tumeona Khaligraph juzi ameweza kuonyesha mjengo wake mkubwa na imani mingi kuwa ni shows na endorsement na vitu, kuna zile digital platforms wanapata mapato.
Naam.
Kwenu nyinyi mbona mnalilia sana MCSK na bado mmeweza mkapata endorsement? Kuna shows ambazo unaweza kupata, kuna ma Spotify, kuna ma Audiomack, kuna Boomplay. Je, mshaamua labda kujiunga na hizo digital platform kuamua kupata revenue rather than kulalamika kila siku na MCSK?
Angalia, nikwambie kitu kimoja.
Naam, ngoja.
Bona twalalamikie MCSK kwa sababu gani wajua? Kwa nini tusilalamikie Mdundo? Kwa nini tusilalamikie Boomplay? Kwa sababu wao wametufinyilia miaka mingi. Na sisi twalilia tu sisi peke yetu. Kuna kizazi huko kinainukia. So tusipolia sisi, kile kizazi chengine kitazidi kuumia na hakuna njia yani itapatikana. So lazima tuang'anie wao kwa sababu tunajua pesa iko kwetu. Tena wacha hizo enzi zetu sisi generation yetu ilikuwa hakuna radio station kibao. Sasa radio station kibao kama nini, yani nyingi ambazo tunaweza tengeza pesa mpaka msanii mwenyewe akakuta, basi wacha mimi nifungue studio yangu mimi mwenyewe. Wacha nifungue kampani yangu mimi mwenyewe ya kushoot ma video. Wapata? So hatujililii sisi tu ama hatulalamiki tu sisi. Tunataka tutengeze wale wadogo zetu ambao wanainukia pia wakija wakae mahali salama.
Au sio bwana? Kisu cha kuongezea?
Naomba ilikuwa ni kujibu. Umeanza na umesema someone ameonyesha mjengo mkubwa, ana ma endorsement. Narudi miaka 8 iliyopita, msanii wa hip hop alienda na proposal kwa kampuni ya simu, sitaki kuitaja. Akatoa proposition yake vizuri kwamba ana release album. Proposition, ile proposal imeandikwa vizuri Kiingereza, sio Kijerumani. Ile kampuni ikatoa milioni 10 kusimamia albamu yake. Lakini humo humo ndani ile kampuni ikawa inategemea katika road show ya kuzungusha ile albamu ya yule bwana kaka itarudisha, kwa sababu itakuwa na products yake inauza. Mwisho wa siku walizunguka na ile road show kwenye sound, kwenye gari. Mimi ni shahidi namba 1. Jamaa anaimba akizungusha album, watoto wa miaka 10 kwenda chini ndio walikuwa wanakaribia lile lori, kwa sababu yule jamaa si msanii wa kuimba kama sisi tunavyoimba, yani kwamba watu wazima wasogee wamsikilize. Hapo ndipo kampuni ziliingia chumvi, kitumbua kiliingia mchanga. Hakuna kampuni yoyote inampatia endorsement msanii yoyote. Usidanganywe na unachokiona kwenye online, na usidanganye msanii kukuonesha mjengo. Tunaonyesha mijengo mingi na watu hawana.
Kuna msanii sitaki kumtaja, alituonyesha foundation ya nyumba yake mwaka 2008. Hatujaona dari, hatujaona nani roofing.
Hadi leo.
Kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba labda Khaligraph ile nyumba si yake.
Mpaka leo. Wasema ni nani?
Khaligraph Jones.
OG.
Anaitwa Khaligraph OG.
Unajaribu kumaanisha kwamba labda ile nyumba inaweza kuwa si kutokana na pesa ya mziki wake.
Eh.
Usiamini kile unachokiona kwenye Google. Umenielewa?
Okay.
Sawa?
Sawa.
Msiamini. Yaani msiamini. Sitaki kuenda deep naam.
It's okay. Kuna hili suala la kwamba wasanii wa Coast Region ama wa Mombasa inasemekana kwamba they have good music but packaging yao iko poor. Unaweza kulizungumzia vipi?
What the meaning of packaging? What do you mean packaging? Packaging, what do you mean packaging?
Promotion, branding.
Branding, branding.
Branding.
Promotion, brand and everything.
Yes.
As we speak right now, nimekaa kwenye kompyuta yangu nikatuma ule mziki kwa watu wengi sana. Mimi nimekuwa kwa industry kitambo. Mimi niko na Kenyan diasporas DJs, niko na Nigerian DJs, niko na mpaka Finland kina Madaisi wote. They play my music. Dallas kina Droflick DJ Droflick Dallas wanacheza mziki. Hapa Coast hapa ni kujibu sasa swali lako. Unamtumia mtu mziki hauchezi mpaka umtafute. Umeelewa? Ilhali Diamond hamtafuti mtu yoyote, either DJ ama presenter yote wa Coast, kwamba brother, nina nyimbo yangu mpya. Wanaichukua wenyewe. Chumvi tulionayo hapa nyumbani tunajipackage vizuri, tunajifanya kila kitu, lakini tunakwama katikati. Tunapokwamia ni kwamba huyu mpaka anitafute, lakini wenzetu hawatafuti hawa watu. Burna Boy akiachia ngoma anampigia presenter fulani hapa, hata wa Nairobi hakuna hata presenter mmoja wa Nairobi Burna Boy anamjua.
Hamna. Hamna, hamna. Mwanzo hata huyo Burna Boy mwenyewe akija sasa hii.
Nataka kuongea. Hapo hapo kwenye unasema Kidis,
Unataka kuongea?
Eh.
wao wanatafuta kwa sababu unaona audience wenyewe wanafuatilia, na kwa maredio hata mapresenter anaweza kuambia watu wana request hizo nyimbo.
Eh.
Demand eh?
Tofauti na nyinyi ambao mkitoa labda marketing yenu haikui strong kama ile jamaa. Sasa jamaa kwenye mitandao mtu kama na 17 million followers kama Diamond, akishaka post moja pale ana reach out kwa watu wengi.
Eh.
Kwa hiyo nyinyi cha msingi, kwa nini hamtumii pages zenu kumarket muziki wenu?
Eh.
Hiyo ndio swali.
Hebu nipatie njia moja ya kumarket please, idea. Do you have an idea?
Nimekuambia Diamond akiweka post moja hivi ana reach watu zaidi ya milioni 17.
Eh, ukiweka post.
Kwako Kidis, unafanya ukisha unapata reach ya watu kubwa kama Diamond ndio uweze kuuza muziki wako, maana muziki ni watu.
Eh. Mziki ni watu.
Yeah.
Naomba nikujibu kwa haraka haraka. Diamond ana mameneja wangapi?
Watatu.
Watatu. Local manager, sawa, na location manager, alafu na international manager. Local manager ni Said Fella. Ngoma ya Diamond ikitoka, Said Fella ana kazi ya kusukuma East Africa peke yake. Babu Tale kazi yake ni kuhakikisha Diamond anaenda kupiga show wapi kuko safe, chakula anaonja Babu Tale na analala hoteli gani. Salam SK anahakikisha Diamond anafanya kazi na Burna Boy, anafanya kazi na Rick Ross, international collaboration na kila kitu. Do you have a manager, bro?
Ah, mimi mbona niko mimi mwenyewe.
Susumila alikuwa na management, sio? Na ngoja nimtaje kakaangu kidogo.
Tangu
Alikuwa na management.
alishakuwa nayo.
Nitajeni msanii mmoja ambaye alikuwa na management hapa hapa Mombasa.
Wa kitambo mwasai.
Alikuwa ama si Kubwa Studios kuna Echo pale na kwa
Ama wako nao?
Echo, Echo, Echo
management.
Echo.
254.
Eh, kuna Shiriko Media pale wako.
Oh, Shirko Media Management.
Eh.
Yo, yupo.
For how long now?
Shiriko Media.
Ah, no.
Eh.
Hiyo management na hao wasanii for how long?
Eh. Ah,
Haijaenda sana.
Kama miaka 4 sasa hivi.
Miaka 4. Enda kwa peji zao. Hao wote mmewataja.
Mm.
Sawa.
Mm.
Tunakanyagiana wenyewe kwa wenyewe, hilo ndio jibu.
Oh, okay.
Sawa jamaa, tusizunguke, tunakanyagiana wenyewe kwa wenyewe.
Alafu
Kwenye show saizi ikiitwa fulani fulani fulani, ah, huyu fulani, ah, huyu achana naye, simchukue huyu. Unaitwa show ya 200,000. Jamaa anapiga simu anasema umemweka Shabigi 200,000. Hiyo 200,000 mimi nikuletea wasanii watatu. Mzembe mzembe ndule analeta, anakubali kweli kumtoa Shabigi, analeta wasanii watatu ambao hawana impact. Shabigi ambaye angesimama pale watu wanyooshe mikono, anawekwa pembeni kwa sababu ya 200,000 kwa wasanii watatu, 2 3 in 1, sio? Hivyo ndio maisha yetu ambayo tunaishi Kenya mzima, not Coast. Nimeshatolewa kwenye show nyingi sana za kampuni kwa sababu nimeingia peke yangu, nalipo pesa nyingi. Kwa nini? Kwa nini nimeenda peke yangu sikupitia mtu? Kwa mtu anataka kula kupitia Shabigi, mbona Shabigi ameingia peke yake pale? Amepigiwa direct call kutoka kwa company. Tunakanyagiana, tuna chumvi nyingi sana.
Mm.
Burna Boy yule pale, nikikupa historia yake tutakaa mpaka saa 8 hapa. Mimi na Burna Boy, mimi ndio wa kwanza kuimba miaka mingi sana. Sawa.
Sawa, mimi nitaka kuongea kitu nyingine.
Naam.
Mmesema kuhusu branding au sio packaging, si ndio?
Mimi nataka tu pia nyinyi waulize swali, au sio?
Eh.
Sisi tunaenda mbio, pia nyinyi mujibu hilo swali.
Tuhoji.
Sisi tunaenda mbio kutoa mziki, si ndio? Nyinyi nataka muntajie DJ mmoja, yani hata tusiende nyuma sana, kuanzia 2023. DJ gani ambaye amecheza mziki ama ametoa msanii wa hapa Coast?
Coast.
DJ gani yani nitajie ama presenter? Wacha sisi si vizazi vya kina Donde. Na Donde alikuwa akikupigia kelele kweli mpaka shabiki yako ama familia watakuuliza umempa shilingi ngapi na wewe mwenyewe wanywa chai nyumbani.
Eh.
Wapata? So nitajieni tu DJ gani ambao yani
Nyinyi ni wanahabari mna dig sana deeper. Kuna DJ yoyote?
mnajua na nyinyi huwa mwatuhoji maswali mingi. Tutajieni tu DJ gani ambaye ameshatoa msanii sahi. Hakuna.
Kizazi hiki sasa.
So msitulaumu sisi peke yetu.
Okay, labda pengine kujibu labda upande wa presenters, mimi nimesema kwamba sisi ni wanahabari na tunajaribu upande wetu, na hilo swala pengine unaweza patia ma DJ wenyewe wakalijibu.
Eh. Eh. Naam. Wakalijibu.
Yeah.
Lakini mumeelewa, tumerudi pale pale. Nimesema kwamba sisi ukimtumia presenter anataka umtafute. Ngoma yuko pale kwa email vizuri. Na raia wanamwambia nipatie bonge la toto ya Kidis na Shabigi. Hajatutumia huyo, lakini yuko kwa email. Sawa. Yule akanijibu kwamba Burna Boy wanamtafuta kwa sababu ana watu wengi. Sasa kwa hiyo waniache mimi nife, wainue Burna Boy ambaye sio Mkenya. Is that how we're supposed to live?
Swali ni kwamba wale wakikuja wanaregesha ile pesa. Kwa mfano kama Burna Boy anakuja mwezi wa tatu. Na
Najua tarehe 1 Machi.
Anakuja. Na inasemekana, si unajua rates zake.
Milioni 10 kwenda mbele.
Lakini inasemekana akikuja katika ile show ataregesha ile pesa.
Naam. Ehe.
Swali ni hata kwa Mombasa wakika concert sasa hata kiingilio 200.
Eh.
Eko ni nani? Chino amekuwa juzi Pavilion. Hakukuwa na watu. Ni kwa sababu gani labda Mombasa unaona audience ya Mombasa haitaki kujitokeza nyinyi mkifanya show? Kuja wasanii wa nje wanaregesha.
Wakija hebu repeat again.
Sijakuelewa
Yaani pia sijamuelewa.
Yaani wasema hivi mwanangu.
Nyinyi mkiweka show hapa.
Sisi tukiweka show haijazi.
Haijazi.
Saa ya
Kwa nini?
Lakini Burna Boy akija Harmonize.
kuja Harmonize, saa ya kuja Harmonize Mama Ngina, watu kutoka Changamwe, Likoni, Mtwapa watakuja kumfuata Harmonize.
Nimerudi kwa sababu wale wenzetu wana management, wana spend a lot, wana people. Hakuna Mkenya anaweza kutoa shilingi 100 yake asapoti mtu mziki kwanza. Siku hizi vilabu hata ukimwambia bana nipatie 50,000 anakuambia chukua, chukua geti, mimi nitauza bia. Tunaanza na sisi.
Kuna platform fulani ya kuuza mziki ilikuja hivi nyuma kitambo kidogo.
Miaka 7 8.
Itwa nani huyu?
Ngoma
Wacha gani shika mic, itwa nani?
Omslow Montana.
Omzlo.
Montana.
Omzlo alikuwa akipigia sana debe hiyo, Omzlo alikuwa akipigia sana debe hiyo platform. Na nakumbuka mimi pia niliwekwa kwa hiyo platform, nikawa nauza mziki. So ile platform ulikuwa ni ukidownload hapo hapo pesa yako inaingia.
Naam.
Yale malalamisho ya mashabiki. Yaani mpaka mimi mwenyewe nilikuta saa hii hata ni stress hii. Wapata wakati wewe wang'ang'ana kuwa oh ajibrandi mwanangu, oh basi nakuonesha sawa mimi najibrandi. Nataka mula uje au sio? Ndio nifanye kile ambacho nataka mimi nifanye. Si ndio? Aya, platform hiyo hapo, nunua mziki hapo kwa hapo. Au sio? Nunua mziki hapo kwa hapo, mimi pesa yangu ingie kwa account, nifanye kile wewe ambacho wataka mimi nifanye. Na mashabiki pia walishindwa. Alafu kitu nyingine nikwambie pia, au sio? Miaka nyuma pia ile timing Rayvanny yotokezea, au sio? Nimeshaona hicho kitu mpaka mimi mwenyewe nikahisi aibu, nikakuta oh, sasa angalia vile wewe wajichora. Waniweka kwa chati moja na msanii wa Bongo, ndugu zangu ambao ni mtu wa ngoma nao sawa sawa hapa Coast, hawako kwa hiyo chati. Alafu wataka mimi mpigane mareka na msanii ambao yuko na mameneja watatu.
Na Rayvanny watatu.
Wapata? Alafu hapo hapo umepiga debe, umelia umelia, niko kwa geti nataka kuingia kwa show, nilikuwa nichukuliwa na Dr. Rico. Naona mapresenter wanajitambulisha na waliyekuwa benchi. Mpaka walivyoniona mimi naingia walishikwa na anga kutangalia. Mmejifanya nyie hamnijui mimi, mimi naingia sasa. Hata siendi kupiga show lakini naingia na sijalipa.
Naingia.
Nyinyi mmeka benchi mpaka wametoa vitambulisho kabisa vya kazini.
Vya kazi, vya media.
Lakini wakala bench.
So sisi mnasema twajichora, wao wanajichora, ma DJ wanajichora. Au sio? Mzazi huwa anapenda mtoto wake hata kama ndushu. Hauwezi mwambia mtoto wako wewe ndushu ushiki.
Hata kama anamwaga nyute ni mwanao.
Kwa hivyo
Utamuonesha ule upendo ili kesho azidi kuimprove, yani uone mabadiliko kwake.
Bwana sasa tumalizia hivi tu, okay, solution ni gani sasa Kidis?
Solution. Solution wa Kenya si watu wa Mombasa. Mimi nasema tu wa Kenya. Maanake ile game ni fake Kenya mzima. Sawa. Mtafute Bien, watafute Sauti Sol, kaa nao chini, mtafute Otile, kaa nao chini hao jamaa. How do they benefit from music?
Tuko na shida hii Kenya ilipoanzishwa miaka hiyo ya 60 na sawa, hii kulikuwa hakuna formula ya kuonyesha kwamba Wakenya wa appreciate celebrity ama watu wanaowaburudisha kwenye kumbi za starehe wa appreciate na njia gani? Hatuna njia sisi hapa ya kurudisha pesa. Kenya festive season iko na siku 9 tu, kuanzia 21st mpaka 31st, siku 10. Sasa mwaka mzima mimi nitumie milioni 1.5, nimetoa video karibu 6, nije ningoje hizo siku 10, either nipate show ya kupelekwa mahali tuko na kuna wasanii wanapita.
Tunaweza kubahatisha.
Kwa hivyo Kenya kwanza festive season ina siku 10 peke yake. Hatupigi show katikati isipokuwa live band peke yake, wakaimbe asubuhi waamke na 1500 1500. Ukipita mtaani unaambiwa wasanii wa Kenya bwana, walioanzisha Kenya industry miaka hiyo ndio walivuruga. Narudi kwa MCSK. MCSK imepata si chini ya bilioni 150 tangu 1983 ilipoanzishwa, lakini hawana hata ofisi yao, hawana hata shamba, bado wanarentisha. Kwa hivyo failure inaanza kwanza kwa viongozi wa mziki kabla ya sisi wasanii. Msanii Kenya hii ni anaonekana kama takataka, kwa sababu mtu atalipa saundi 100,000, atalipa stage 150,000. Msanii anakuwa wa mwisho, na wakati ile stage na sound ni msanii ndio anaandaliwa aje, bila hiyo msanii hizo vitu hajakamilika, sio? Kwa hivyo msanii analipogwa mwisho, lakini vinaanza kulipwa kwanza speaker na sound na nani na stage. Kenya wasanii tumekuwa nyuma, tunawekwa nyuma, sio tumekuwa nyuma, tunawekwa nyuma. We are not first priority kwa entertainment. Mkenya anataka entertain for free. Hata kama ningekuwa nimezaliwa na Yesu bwana, hakuna shimo la hela.
Okay. Kuna hili swala la kwamba kwa mfano tuseme Shabigi anaweza kuwa amejibrand ya kwamba yeye piga show mpaka 100,000. Alafu wale waandalizi wa show wanakuja wanaona kwamba kama pengine hamwezi Shabigi, wanamchukua Kidis kwa 5K na msanii anaenda kuchapa show. Mnaweza kuambia vipi wasanii kama hawa?
Hao wasanii naomba niongee mimi alafu Bigi pia aongee. Mimi naongea kidogo tu. Imetuhapenia miaka ya nyuma. Unaitwa na 50,000 unakataa, anaitwa jamaa anapewa 20,000 kwa sababu hajalipa nyumba, hajakula mgokaa. Mimi naongea, nyinyi wasanii mnakula mgokaa. I'm sorry to say this. Umeona bwana?
Ongea nao, ongea nao, kamera ndo hizo hapo.
Mmesikia nyinyi? Pole pole. Oe, usifanye hii kazi kwa sababu una shida. Shida ndogo ndogo haziishi. Kama liver iko sawa, mapafu yako fiti nini, kila kitu, mwambie Mungu asante. Shida ndogo ndogo hazituishi.
Au sio?
Wamekuwa wakituharibia miaka yote. Unaitiwa 100, unakataa, unataka 150, jamaa anachukua 20.
Sasa hapo kiupande wangu, by the way, si swali. Kiupande wangu mwenyewe binafsi nahisi kwamba hapo ndo kwenye tatizo.
Kabisa.
Wasanii wenyewe ndio wako na shida. Kwa sababu kama pengine mkisema kwamba mimi sipigi show kwa pesa fulani, Kidis aseme pesa fulani, msanii fulani afanye pesa fulani na event haiwezi fanyika mpaka msanii.
Kabisa.
Si mnaona sasa?
Angalia.
Si mnaona sasa?
Mimi napigiwa simu 150, nakubali 150. Kwenye registration pale ni 150. Mwingine atapigiwa simu, Bigi atapigiwa simu peke yake, aanze 50, alete kwenye 20.
Na mnakubali.
Sasa kivumbi inakuwa baada ya kazi kwenda kusaini pale uchukue pesa yako. Mbona Kidis 150? Oye akiinuka ambiwa ulipigiwa simu peke yako, ulikuwa na Kidis?
Tuliza boli.
Hapana. Tuliza boli. Kuna wasanii wanajifananisha na sisi. Kuna msanii ananipigia simu ananiambia, Kidis mpewa ngapi? Naambia huna adabu. Stand with your brand.
Angalia, nikwambie kitu kimoja.
Naam.
Unaona hiyo ambayo umesema? Yaani kitu nyingine umenikumbusha, 2021 nilipigiwa simu. Yaani hiyo siwezi sahau, hiyo iko kwenye kumbukumbu zangu, siwezi sahau. 2021 nilipigiwa simu Likoni. Kulikuwa kuna show, family show, alafu usiku nifunge mchezo. Wale jamaa wakanipigia simu, bana bajeti yetu ni hii, au sio? Nikamwambia angalia niongezeni mtonyo, ndio pia mimi nijipange, kwa sababu hapo kuna mabadiliko mara mbili. Siwezi vaa ile nguo nimevaa nayo family show tena usiku nirudi hapo hapo tena. Uongo. Au sio? Na lazima nipate mahali poa, yani peponi pa kutuliza roho, ndo hata mimi mwenyewe nikipanda kwa stage na enjoy. Wapata? Wale jamaa wakaniambia basi sawa, tutakurudia, lakini waweza kutupa namba ya msanii fulani mfupi hivi ametoka macho hivi. Huyo msanii alikuwa awe kwa hii ngoma hii.
Nani huyo?
Lakini akaleta, siwezi mtaja.
Hatuwezi mtaja.
Kidis amejua ni nani.
Mbona kama namjua?
Ilikuwa kwa hii bonge la toto.
Alikuwa awe kwa hii bonge la toto.
Akaota majipu, akaota majipu.
So yule msanii nikampa namba, lakini nikamtonya kabisa. Nikamwambia oya bro, hawa jamaa bajeti yao ni hii. So kwa hivyo wewe bonyeza walete mali fulani, mimi nikuache family show ama mimi nibaki kwa family show, wewe ufunge usiku, ufunge usiku. Oya poa bro, nitumie namba. Nikamtumia pap pap, dakika 0 hata 30 minutes ni kibao nafikiri. Kidogo na kidogo natumia posta gaba. Oya mwana. Yaani wewe nakuona bonge la mundu, yani umeenda kwa umeshikwa na mapresenter wakubwa, alafu umekubali hii pesa hii, yani haraka upesi.
Unaenda hii.
Yaani nilijisikia vibaya kwa sababu mimi nilijionesha thamani yangu ni hii, siwezi kuja kwa hiyo Lakini jamaa baadaye akakubali.
Alikubali.
Sasa muona.
So wasanii tunajichora.
Eh.
Yaani twajichora tena kiasi kikubwa sana.
Sana sana.
Wallahi.
Eh bwana.
Na nikuulize labda hamna platform ya wasanii wote Coast kama leo Kidis ambia, ah, leo nimeitwa show pesa ni, alafu mnaungana sema hii pesa imetoka ngapi, 100,000, au usikubali usiende. Hamna kama hiyo platform yenu yani?
Bro.
Ukiwa nayo hiyo, juzi tu mheshimiwa fulani alikuja na budget fulani, tukashikana wasanii tukaanza tukajirejista pale vizuri, akatuambia nataka tufanye show kwanza, tuanze Aldina, ni how much? Kaeni chini, jipangeni, inakuwaje? Mimi Cannibal na Fatis ndio tulikaa chini, lakini especially mimi ndio ilibidi watu waje kwangu kule tukae chini na Bairo tuangalie inakuwaje, kwa sababu sisi tuna experience, tunajua sound mzuri, sound ya chini, sound ni generator, sound hivi, na nikapiga hesabu pa, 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 ikaja kama milioni 2 na milioni 1 na laki 8. Kuna wasanii wakapiga kelele, hiyo hela ndogo bwana, hela ndogo hiyo, tuongezeni. Nikamwambia wewe jamaa, jifunzeni kula taratibu kwa muda kuliko kumpiga mtu ambaye anatujaribu, anatuangalia tuko vipi. Basi ile faili hapo. Kwa hivyo ukikaa na watu wasikia, oh jembe, nasikia wasanii wengine watalipwa ngapi? Jamani ngojeni. Ngojeni. Watu wanakimbilia kulipwa, watu wanapenda mshahara kuliko kazi.
Alafu hiyo idea yako, alafu hiyo idea yako sio mbaya.
Sijui umenielewa?
Lakini hiyo idea inaogopesha man. Kwa sababu mimi na Kidis tuna imani. Escobar na Kimbo wana imani, lakini kuna wengine hawana imani hiyo.
Wana imani. Hawana.
Mtu ashindwi yani ile bilahi wa rahmani, mi haijawahi kutokea na haitowahi kwenye maisha yangu ya muziki. Eti nipigiwe simu niambiwe lete namba ya Kidis, niseme sina, huyo jamaa mimi sielewani naye.
Sina.
No, wasanii wengine kwa hii industry yetu ya Mombasani wanaweza. So huo umoja twauhitaji sana, lakini kinachofanya wengine wana hofu ni kwa sababu mimi nina imani nyingi na si ati mimi ni mkamilifu, no.
Washafanya.
Lakini najijua mimi mwenyewe, mimi nina imani nyingi, mwingine hana imani nyingi. So nitakuwa mimi na escort wenzangu tu, yani KCB tu akienda kutoa mabunda, mimi nikirudi home.
Bas.
No, bora tu yani kwangu kwangu, Kidis tuelewana, ataniambia bro, kuna hii pesa hii, twende.
Twenzetu.
Yeah.
Baki cha kumalizia.
Cha kumalizia upande huo.
Labda mkimalizia kwa manufaa watazamaji wetu wangependa kujua nyinyi ni wanamuziki ndio.
Naam.
Muziki gani ambao mlifanya kazi safi mpaka wa leo hii mnaikumbuka? Je, mnaweza mkatuchania mistari ya nyimbo hiyo ambayo mnaikumbuka wakati wote?
Nafikiri kama ni kuchania mistari mimi nitapiga show. Nyimbo zangu zote nazipenda. Sijui kuna moja kali wala moja mbovu.
Lakini kuna ile ambayo
Labda tu niamue tu niimbe yoyote. Lakini kwamba nina nyimbo moja kwamba naipenda sana inanikumbusha, hakuna.
Lakini kuna
Zote nyimbo zangu nazipenda, ni kazi yangu.
Sasa mimi ili tumuoneshe kuwa ipo na itakuwepo na itaendelea kuwepo, au sio?
Naam. Naam,
Kuna ile ngoma ambayo yani mpaka wao wenyewe sasa bonge la toto tumewakumbusha kule tulikokuwa, au sio? Kula na kusaza. Yani hiyo ngoma ndo naweza sema tumeilipiza na hii bonge la toto. Wapata?
Labda mstari kidogo.
Haina noma, mimi napiga chorus, mwana apige verse yake nusu, au vipi?
Au sio?
Haya, sawa.
Wanapokula na kusaza, wanausda mama hujajua, ona sasa wameshiba, hawana haja na wewe. Wanapokula na kusaza, wanausda mama hujajua, ona sasa wameshiba, hawana haja na wewe.
Wana mama haujajua. Watakugonga kamchuma huku kirudi nyuma mwingine anakusukuma.
Nana
Watakugonga kamchuma huku kirudi nyuma mwingine anakusukuma.
kuwa
Wapi utapata pa kupendwa, uzushi ukafanya ukantenda, na Mola yote ndo anapanga.
uzushi ukafanya ukantenda, panga
Kubali nilivyo usinipige chenga.
pige chenga.
Oh, tuweza kesha hapa.
Oi!
Pamoja jamaa, au sio bwana?
Unamzuka mwanangu na dunda unarusha ndani twajichanganya we. Ujimix na madu, ujimix na masela pari twaichanganya. Watu wa kamua leo.
Kamua leo wewe.
Oh, kamua leo.
Eh bwana, sawa.
Au sio?
Hey.
Wacha malizie Kidis.
Kali kweli.
Naam.
Wito wako wa mwisho kwa mapresenter na ma DJ wa Coast.
Wa Coast tusiwabague.
Yeah.
Oe, wito wangu wa mwisho kwa mapresenter na ma DJ Kenya mzima. Nikisema nyumbani kwamba mwamba ngoma anavutia kwake ndio ngoma iive vizuri. Nyumbani kwanza, charity begins at home. Hapa nyumbani tuache chumvi. Presenters, DJs. Kuna watu nimewatumia mziki mapresenter wamekaa kimya mpaka sasa hivi. Mimi nasikiliza redio, wanajidanganya kwamba jamaa wasikilize redio, tunasikiliza. Nyumbani kwanza. Kwa hivyo sio ungoje mpaka Kidis ya kuongeleshe. Mimi naongelesha watu wengi. Inafika wakati mimi nitakupigia tu. Kwa hivyo wito ni kwamba tuchangamkeni, manake nimepigwa swali hapa mzee mpaka nikataka kukimbia kwenye kamera. Kwamba bana boy akija watu wanamiminika, inakuwaje nani KO akipiga show watu 13.
Alafu KO anasema yeye ndio msanii bingwa Coast, anajaza jukwaa. Umenielewa bwana? Sasa vijana kama hawa tunawaombea Mungu wajaze jukwaa mwaka ujao, lakini sio sasa hivi. Bado sana. Sawa. Kwa hiyo presenters, DJs, jamaa, sisi sote ni wamoja. Ukiona kazi yangu, nashukuru kuna ma DJ wamechangamkia ile ngoma.
Sana.
Kuna hivi tunavyoongea ile ngoma Bonge la Toto tayari iko kwenye mix. Nashukuru Mungu sana. Kwa hiyo presenters, mcheze msanii hata kama sio lazima umcheze Kidi za mashabiki. Hata ambaye amekuletea ngoma hapa, yuko hapa chini ameanza leo. Tafadhali mcheze ili tuishi milele. Kuna mimi leo, kesho sitakuwa, kuna mwingine hapa.
Au sio?
Usicheze jina, cheza mziki mzuri. Hiyo ndio nawaambia. Uongo kweli?
Kweli.
Usicheze jina, cheza mziki mzuri. Shabiki amekupatia mziki haujakaa vizuri, mpige mwambie usiucheze Bigi. Huu sio Bigi. Kidis amekupatia kazi, mwambie Kidis huu sio the jembe. Rudi studio. Mdogo dogo amekuja leo na nyimbo mara ya kwanza, amekupa mziki ni mzuri, mcheze, mcheze bro. Sawa.
Au sio bwana?
Tumeshukuru sana na kabla mjatamatisha kabisa kabisa, tungependa mkielekea tamati, ukienda kutupatia social media handles
Asante.
Kutamatisha, ya.
zenyu, tungependa utuchezee kidogo wimbo wako mpya, alafu then you will share your social media handles katika platform.
Hivyo tu sio?
Yeah.
Bwana, wakumbuka verse zile? Wakumbuka?
Kwa nini tusikumbuke?
Wakumbuka? Haya. Nakupenda mwanangu, sinipe mavunga, nipe mapenzi twenze tuteketeke. Nakupenda mwanangu, sinipe mavunga, nipe mapenzi twenze tuteketeke. Ah, niko na moto moto. Ah, niko na bonge la toto. Ah, niko na moto moto. Ah, niko na bonge la toto.
Niko na toto toto, anawaka moto ni mgandeka kiroboto. Nilipo yupo sa ukinipa shuga Mapozi ya katikati, au sio?
Nachukua. Najua.
Ndio hivyo.
Wazi wazi.